Jina la Yesu lisifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri hii ambayo ametupa, na nikukaribisha tunapoendelea na mafundisho ya neno la Mungu, tunapoendelea kujifunza mahali hapa. Na leo ni siku ya Jumatano, tukiwa na tarehe 16 kabisa hii, ikiwa inatupa siku ya 24 ya mfungo. Yes, 24. Kwa maana ya kwamba Jumanne ijayo tutakuwa tukihitimisha mfungo huu mzuri. Sasa tumekuwa na somo zuri. Hii ni wiki ya tatu sasa, na wiki ya tatu yenyewe inaenda kuisha hivi. Sorry, wiki ya nne, na wiki yenyewe ya nne hii inaenda kuisha. Ni wiki ya nne, na wiki ya nne hii inaenda kuisha, wiki ambayo tunahitimisha mfungo wetu huu. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya neema ya kuingia majira mapya, neema ya kuingia majira mapya. Kwa hiyo niruhusu hapa, nataka niendelee na vipengele vingine muhimu sana kwenye kipengele kile cha kwamba sasa nimeingia majira mapya. Sasa nimeingia majira mapya. Sasa nimeingia majira mapya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Na niruhusu sasa nikupe kipengele cha leo. Leo nataka tuangazie kipengele ambacho ni muhimu mtu akishaingia kwenye msimu mpya. Leo nataka tujifunze kwa habari maombi maalum unapoingia eneo jipya la kimaisha. Maombi maalum unapoingia kwenye eneo jipya la kimaisha. Sasa nikisema eneo jipya la kimaisha, kuna mtu anaweza kuwa ni kwenye familia, kuna mtu anaweza kuwa ni kwenye elimu, kuna mtu anaweza kuwa ni kwenye huduma, kuna mtu anaweza kuwa ni kwenye uchumi au biashara, kuna mtu anaweza kuwa ni kwenye eneo la uongozi, kuna mtu anaweza kuwa kwenye eneo la sanaa na michezo, kuna mtu anaweza kuwa kwenye eneo la mambo ya kijamii, jinsi ambavyo anafanya na jamii. Kuna mtu anaweza, yani kuna mtu ni kule ofisini kwake, kuna mtu ni kwa namna ya wale watu wa karibu yake, kwa maana marafiki au vitu vingine. Anaangalia maombi maalum. Huwa kuna maombi maalum kabisa ambayo mtu anaweza kaomba. Huwa kuna maombi maalum ambayo Holy Ghost, Holy Ghost, my destiny, Holy Ghost, Holy Ghost, will you come for me now? Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Okay. Nitakueleza kwa vipengele vitatu hapa. Niseme hoja tatu. Jambo la kwanza, unapaswa kuomba maombi ya kuthibitishwa na Mungu katika eneo hilo jipya. Unapaswa kuomba maombi ya kuthibitishwa na Mungu katika eneo hilo jipya. Jambo la pili, unapaswa kuomba maombi ya hekima na ufahamu kuhusu majira hayo. Na jambo la tatu, unapaswa kuomba maombi ya ulinzi na ushindi dhidi, hii lugha imetumia ngumu, dhidi ya mazingira au mihemko ya eneo hilo jipya ambalo unakuwa umeingia. Haya ni ya muhimu, ni ya muhimu sana. Nianze jambo la kwanza ambalo ni maombi ya kuthibitishwa na Mungu katika eneo jipya. Na hapa nina mambo kadhaa, nitakueleza haya matatu muhimu. Unapoomba maombi ya kuthibitishwa, jambo la kwanza unaomba kibali cha Mungu mbele za watu na mazingira haya. Kibali kwa Mungu mbele za watu na mazingira. Kumbuka tunajifunza habari ya neema ya kuingia majira mapya. Kwa mtu akishaingia kuna kitu kinaitwa kibali, a favor. Unapozungumzia favor, you speak of God's of approval. Kuna namna Mungu anakuapprove yeye mwenyewe. Na mtu akikubaliwa na Mungu, maana yake amepigwa muhuri wa Roho Mtakatifu kwenye mazingira aliyopo, lakini pia kwa watu wa eneo hilo. So ambacho najaribu kueleza hapa ni nini? Ni kwamba haya maombi ya kuthibitishwa maana yake ni kweli umeingia, lakini sasa unaomba kibali cha Mungu kwamba Mungu, nimeingia ile eneo, let your favor be upon me.
Kibali chako kiwe juu yangu. Kibali chako. Na ukisoma maandiko, kibali ni neema. Kibali ni neema kabisa. Yaani haitokei tu kwamba mtu ana no, kuna neema iitwayo kibali. A grace called favor. Kuna neema inayoitwa kibali. Yes, yani kuna wakati mazingira kwanza yakatokea, ni favor huwa zinasimama, ni kibali huwa kinasimama kumlinda mtu. Ni kibali huwa kinasimama kumlinda mtu. Kwenye kitabu cha Luka Makapasunda Baragadesh. Ndani nizungumzie kidogo hii ya kibali nimeona ni muhimu niguse kidogo hata partial, just in a little bit kidogo nikupe hii kitu. Kwenye Luka sura ya 2 mstari 52, ngoja nisome hii. Holy Ghost, Holy Ghost, we have my destiny. Holy Ghost, Holy Ghost, will you come for me now? Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Luka 2:52. Luka 2:52. Let me read for you. Anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Maana yake hapa anasema hivi, naye Yesu alikuwa akizidi kuongezeka katika hekima na kimo, akipata kibali kwa Mungu na wanadamu. Iye akimpendeza Mungu, maana yake akipata kibali kwa Mungu na wanadamu, akipata kibali ndio akimpendeza. Maana ni hii ni neema. Kuna watu wanafanya kwa vitu kwa bidii, lakini hawakubaliki kwa machoni pa watu. Lakini zaidi anataka kubariki kwa Mungu. Kwa hiyo kibali huwa kipo. Kwa hiyo kwenye hatua ambayo unaingia unaomba kibali. Mithali 3:3-4. Maliba sopra kila bahushe. Ngoja nikusomee Mithali 3:3-4 kabla ile tano asante, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe. Sani makubi ya kash. Anasema rehema na kweli zilifarakana nawe. Sorry, zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za, sikiliza, mbele za Mungu na mbele za wanadamu, mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Maana inawezekana mtu akapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ila ni nini? Hapa mstari wa 3 ameweka principle, anasema rehema na kweli. Sasa nikizungumza kwamba kibali huwa ni neema, anaposema rehema na kweli iko hivi. Ukisoma maandiko, Yesu alikuja amejaa neema na kweli. Yesu amekuja amejaa neema kwenye Yohana sura ya kwanza, kwamba amekuja amejaa neema na kweli. Kwa mahali popote ambapo kuna neema, kweli huwa iko pale. Lakini pia mahali popote ambapo kuna rehema, kweli pia, sorry, neema pia iko pale. In fact, kweli lakini pia rehema huwa vinatoka kwenye kiti cha neema. Elewa lugha, kweli na rehema kwa maana ya huruma za Mungu, vyote huwa vinatoka kwenye kiti cha neema. Unafahamu kwa habari ya Waebrania sura ya 4 anapozungumza sema na tukaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupokee rehema. Kwa mtu akikaribia kiti cha neema huwa anapokea rehema. Lakini pia unajua pia mtu akisogea kwenye hicho kiti cha neema huwa pia anapata kweli. Na hii kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa ndipo anazungumza hapa mstari wa 3 kwenye hii Mithali sura ya 3, anasema rehema na kweli zisifarakane, na maana yake viwe pamoja na wewe. Uwe mtu wa rehema, uwe mtu uliyejaa kweli. Alafu anasema zifunge shingoni mwako, maana yake iwe nila kwako, zikuongoze hizo. Alafu anasema ziandike juu ya kibao cha moyo wako, zisitoke moyoni mwako. Maana yake zisiishie tu shingoni na vitu vingine, ziingie moyoni. Kama ni maandiko yasiishie kichwani, yaingie moyoni. Sasa mstari wa 4 anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Kibali na akili nzuri. Kumbe kuna akili alafu kuna akili nzuri. Sasa kibali na akili nzuri, hapo anasema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kuna muhimu sana kuomba kibali. Kibali kitakufanya kubariki mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Holy Ghost. Kwenye kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 15, Esta alipokwenda kwa mfalme hakutaka kitu kabisa, ila yale aliyosema Hegai. Alisema nini? Kuna mambo alizungumza kule, unakumbuka. Na aliposogea kule, ukisoma maandiko ya mstari wa 15, anasema naye Esta alipata kibali machoni pa watu wote waliomtazama. Alipata kibali machoni pa watu wote waliomtazama. Kwa hiyo unapoomba hakikisho au kuthibitishwa na Mungu katika eneo hilo jipya, omba kibali. Jambo la pili, omba uwepo wa Mungu. Omba uwepo wa Mungu utangulie. Omba uwepo wa Mungu ukutangulie. Usitaki kutangulia kwenye kila kitu, ila omba uwepo wa Mungu. Maana yake mruhusu awe mbele yako. Mruhusu awe mbele yako. Mruhusu Mungu awe mbele yako. Haya ni maombi. Sasa unamruhusu kwa kuomba uwepo wake, omba Mungu uwepo wako uende nami. Nakumbuka Musa alivyolia kwenye Kutoka 33 mstari wa 13 hadi wa 15. Kwenye ile 15 ndipo anasema kama uendi pamoja nasi usitutoe hapo, usituchukue kutoka hapo. Musa huyu ambaye usituchukue kutoka hapa, nini alikuwa anajua? Ili kuthibitishwa ya kwamba uko na Mungu kwenye eneo hilo, you must be covered with his presence. You must be covered with his presence. He has to cover you with his presence. Now, hoja ya tatu hapo kwenye hiyo hoja ya kuthibitishwa, omba Mungu afunike kila njia ya adui. Elewa hii lugha. Omba Mungu afunike kila njia ya adui ili isije ikaharibu kusudi. Adui huwa anavizia, and nilikueleza tangu mwanzoni kule kwamba shetani yupo na huwa hanyamazi. Ukimshinda leo, wanatakiwa uendelee kumshinda na kesho, sababu yeye hataacha kutafuta. In fact, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo chapter 4 ile anazungumza ya kwamba naye shetani akamwacha Yesu kwa muda. Unajua ile kwa muda maana yake Yesu pale ameshinda ndio, lakini jamaa lilimwacha kwa muda. In fact, on the same chapter ukisoma kule chini unaona ile jamaa lilirudi kumjaribu tena, ila halikuja kwa njia ambayo lilikuja mwanzoni kumjaribu Yesu. So adui muda wote atakuwa anatengeneza vitu na atakuwa anaseti mipango fulani ambayo anatamani kuitumia. Kuna njia atakuwa anaziweka pale mbele ili azitumie. What you have to do now is to pray ili yale yote ambayo ni mipango ya adui yafunikwe na yaondolewe kabisa, so that you can be free. Nimalizie kwa kusomea Kutoka 33 mstari wa 13. Naipenda sana andiko hili napozungumzia hiyo hoja kwa ujumla ya kuomba kuthibitishwa na Mungu. Kuomba kuthibitishwa na Mungu. Kutoka sura ya 13 mstari ule, sorry, Kutoka 33 mstari wa 13. Haya ilikuwa ni maombi ya Musa. Anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele yako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Anasema ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. So mimi nitaka maneno mwanzoni kwamba nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ndipo hapo chini Mungu anaambia uso wangu utakwenda pamoja nawe. Musa akaendelea tena mstari wa 15 anasema uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Why all of this? Ni mtu anataka uthibitisho kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Anajua ya kwamba nimepata neema machoni pa Mungu, lakini anasema ninahitaji neema zaidi. Anajua ya kwamba yuko favored na Mungu, but he knows that he need more favor to fulfill a mission that is ahead of him. Anajua hawezi kufanya akatimiza kile kitu ambacho kiko mbele yake kama hakuna fadhili zaidi.
Kama kuna fadhili za Bwana zaidi. Ambapo kuzungumzia fadhili, you speak of kibali. Fadhili za Bwana unakuwa unazungumzia kibali. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hilo lilikuwa ni hitaji la kwanza kwenye haya maombi maalum unapoingia eneo jipya la kimaisha. Now, jambo la pili la muhimu au hitaji la pili ni maombi ya hekima na ufahamu wa eneo hilo jipya lililopo. Maombi ya hekima na ufahamu. In little sense, unakumbuka nilikueleza ndani juzi, yes, kuna hoja nilikueleza pale leo kujifunza sasa nimeingia majira mapya. I will remember that nilikupa hoja mbili muhimu na nafikiri kwa sehemu kidogo zitakuwa zita connect na hoja hii. Sasa unaomba nini kwenye maeneo haya? Hapa nakuelekeza vitu muhimu unavyokuwa unaomba. Kuna maeneo ya kugusa when you pray. Hapo omba macho ya rohoni kufunguliwa, kufumbuliwa. Omba macho yako ya rohoni yafumbuliwe ili utambue kusudi. Nilikueleza kule mwishoni kama utakuwa ujue kusudi lako. Kwa hiyo kwenye hitaji la pili, unapoomba hekima na ufahamu, omba macho ya roho yafumbuliwe. Kuna andiko nalipenda sana, Masukra Kidaguli Kimahambia 7 ili la Holy Ghost, Holy Ghost. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Oh, will you come here now? Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Ngoja niangalia mstari wa 10 na mstari wa 18 anasema huyu alikuwa ni Paulo analiombea kanisa la Efeso, and then akazungumza anasema, the eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling and what is the riches of the glory of his inheritance in the saints. Sasa hapa alikuwa anaomba that the eyes of the understanding be enlightened. Kuna macho ya uelewa, macho ya ufahamu, macho ya mioyo. Kwenye Kiswahili anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kule kwenye Kiswahili anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Maana yake anazungumzia macho ya uelewa, macho ya ufahamu. Na unakumbuka mwanzoni kabisa nilikuwa nikueleza kipengele fulani kwa habari ya wana wa Isakari, nikwambia you have to pray so that your eyes of understanding can be enlightened. Kwamba macho ya mioyo yako yanaweza yakatiwa nuru, yakitiwa nuru maana yake yanaweza akaona beyond what the other cannot see. Now kuna kitu muhimu hapa ambayo natamani uelewe. Usipoona maana yake hutajua cha kufanya. That's the main point. Usipoona hautajua cha kufanya. Usipoona hautajua cha kufanya. Usipoona hautajua kitu cha kufanya. Usipoona, narudia tena, hautajua cha kufanya. Kwa la kwanza, omba macho yako yafumbuliwe, uone, ujue, ufahamu ambayo yanaendelea kwenye mazingira hayo, kwa sababu ukiona maana yake pia unapata hekima. Ukiona jambo la kwanza unapoona unapata maarifa, na kutoka kwenye maarifa unapata ufahamu, na kutoka kwenye ufahamu Mungu anakupa hekima ya kuamua kwenye eneo hilo. Lakini pia omba maelekezo sahihi. Omba maelekezo sahihi. Kuomba maelekezo ili kuto kupotea katika hao majira mapya ambayo umeingia. Omba maelekezo sahihi. Jana nilikueleza hoja kuhusu maelekezo, kwa hiyo sitazungumzia sana. Ili unapokuwa unaomba eneo hili la maombi ya hekima na ufahamu wa majira hayo au eneo hilo jipya ambalo umeingia, now you have to pray ya kwamba Mungu anaweza akufungue uone na uyapate maelekezo sahihi. Mwambie Mungu, nipe maelekezo sahihi, niongoze, nipe maelekezo sahihi, nipe maelekezo sahihi. Kama vile Musa anambia bila wewe hatuwezi tukatoka, maana yake alikuwa analilia maelekezo sahihi, direction ya Mungu mwenyewe kwenye maisha yake. Jina la Yesu lisifiwe. Na jambo lingine la tatu ni kwamba omba kuelewa watu, mazingira na changamoto za eneo hilo. You got to pray so that you can understand the people, the environment, and also what are the challenges that you are going to face on the new seasons.
that you are about to enter. Kuna wakati vitu vinakuwa kama havijawa clear sana mbele yako. Usipoelewa watu, maana yake utamisi. Kuna hoja nilieleza wewe nafasi ya watu unapoingia kwenye msimu mpya. Kuna umuhimu wa watu kwenye eneo hilo. Usipoelewa watu utashindwa, usipoelewa mazingira. Haya ni maombi ya hekima na ufahamu. Sikiliza, ni maombi ya hekima na ufahamu. In fact, kwenye Yakobo 1:5 anasema, lakini mtu akwenda akipungukiwa na hekima naombe. Anasema naombe dua kwa Mungu naye atapewa. Mungu apewe wote, atampa hiyo hekima. So ndiyo hekima unaomba hapa. Haya ni maombi ya hekima na ufahamu. Haya ni maombi ambayo yataamua utendaji wako. Haya ni maombi ambayo yataamua kufikiri kwako. Haya ni maombi ambayo yataamua kuzungumza kwako. So uli vitu sio kupuuzia. Kwa hiyo unaomba kuelewa watu, kuelewa mazingira, lakini pia kuelewa changamoto. Hapa hii kitu inabase sana kwenye fikra kwamba ukielewa watu utajua jinsi gani ya kuinteract nao, jinsi gani ya kujiepusha nao. Ukielewa mazingira utajua jinsi gani ya kuyatumia, jinsi gani ya kuyaepuka. Ukielewa changamoto utajua jinsi ya kuzisolve hizo changamoto. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hilo ni la pili ambalo natamani ulielewe. La kwanza nakukumbusha, nimekueleza kwamba ni maombi ya kuthibitishwa na Mungu katika eneo jipya. And then la pili niambia ni maombi ya hekima na ufahamu wa majira. And then number 3, you got to pray kwa sababu kwenye eneo la ulinzi na ushindi dhidi ya mazingira au mihemko eneo hilo. Nimetumia lugha ngumu kidogo hapa, but you have to get it kama ilivyo tu, kama lilivyo, kwamba unaomba Mungu au maombi ya ulinzi na ushindi dhidi ya mazingira au mihemko kwenye eneo hilo jipya ambalo unakuwa umeingia. Lazima uombe ulinzi dhidi ya mashambulizi mapya. Hilo ni eneo la kwanza unapokuwa unaomba kwenye hoja hii, dhidi ya mashambulizi mapya ya kiroho, kwa sababu adui ni mshenzi tu siku zote, na wanasema ni mshenzi, ni mshenzi. Kama hayumo ndani yako, ukisema atakuja kutesti, atakuja kujaribu. Unamuita mshenzi, una nini? Jina la Yesu lisifiwe sana. Sasa jamaa, nimekwambia huwa hakati tamaa. Yes, yeye huwa yupo siku zote na huwa nikamjaribu yeye, yani nikamjaribu muda wote, kaitwa kamjaribu shetani, mjaribu, mjaribu, mshtaki wenu Ibilisi. Sema anasema kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo huwa yupo na huwa anazunguka anatafuta mtu wa kummeza. So now what you have to get here now is wewe haupaswi kuogopa ni ila unapaswa tu kuomba Mungu ya kwamba Mungu akupe neema na huo ulinzi wake uwe pamoja na wewe. Unaomba ile mitego ya adui ivunjwe kwenye hatua hiyo, kwa sababu adui huwa analeta mashambulizi mapya. So now you pray kwamba inavunjwa hiyo kitu na and really itavunjwa. Adui anakuja na mashambulizi mapya. Unaomba Mungu, unaambia Mungu, Bwana, hii vita ni ya kwako, lakini pia siwezi nikashindwa vita nikiwa na wewe. Mtu mmoja anaitwa nadhani alikuwa ni A.A. Allen, sikumbuki vizuri kama sio, ya nadhani ni A.A. Allen, amewahi kuzungumza akasema, I cannot be defeated with Jesus. Yaani niko na Yesu siwezi nikapigwa. I am a carrier of him, ninambeba yeye ambaye ni mshindi. I cannot be defeated. Kwa napokueleza haya, lengo sio kukutisha, lengo sio kushtua kwamba adui anashambulia watu, no. Mimi hapa najaribu kuelekeza mazingira na assurance ya kuendelea kusurvive kwenye hatua hiyo ambayo umeingia or you about to enter. Hallelujah. Kwa jambo la muhimu hapo, omba ulinzi dhidi ya mashambulizi mapya ya kiroho. Lakini pia ni muhimu pia ukaomba Mungu, ukaomba ushindi dhidi ya hofu, ushindi dhidi au juu ya hofu, wasiwasi na mashaka. Sikiliza, adui mshenzi tena, narudia, huwa analeta hofu, nilikueleza.
Hofu huwa zinakuja zinataka kusumbua watu. Wasiwasi huwa zinainuka, lakini wengine huwa mashaka yanainuka. Sasa ni lugha ambazo zinaendana, lugha ambazo zinaendana, hofu, wasiwasi na mashaka. Mtu anakuwa na sita sita kwa vitu. Mtu mwingine anakuwa anaogopa ndani, hiyo ndio hofu. Mtu anakuwa na sita sita kufanya kitu, hiyo ni wasiwasi. Lakini pia mtu anakuwa ana mashaka, hana uhakika yani. Kwenye hofu asilimia kubwa mtu anaogopa mbele matokeo ya kitu. Asilimia kubwa ni hivyo kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Asilimia kubwa ndio hofu. Wasiwasi, mtu anataka kufanya kitu lakini anakuwa kuna namna anakuwa hana ujasiri ukifanya chote, yani ana sita sita, ndio wasiwasi. Na unapozungumzia mashaka, hii inakuwa ni hali ya ndani zaidi. Najua zote ni hali za ndani, lakini hii mashaka ni hali mtu hajaanza kuchukua tukio, hajaanza kufanya kitu, anakuwa ana mashaka kwamba hivi ni kweli kiko hivi. Yaani hapo kwenye mashaka mtu hana uhakika na jambo. Hana uhakika na jambo. Kwa unaomba Mungu, kwa sababu in fact you know kwenye maandiko, oho, Holy Ghost, Holy Ghost, kwenye Timotheo, kwenye Warumi alikuwa anazungumza kwa habari ya hofu, anatueleza roho tulionayo. Holy Ghost, shalabakunta Brawndo za gila babombi kitiyashia. Ngoja nikusomea haya maandiko ambayo ngoja yako mengi sana tu ambayo yanapinga hofu. Kwa hiyo Timotheo wa pili 1:7 anasema maana Mungu hakutupa roho ya hofu, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Huyu ni Mungu ambaye Mungu alitupa moyo, I mean alitupa roho ya nguvu, roho ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana yake hakutupa hofu. Maana yake ametupa ujasiri. Hivyo vitu vina combine pamoja hoja ya ujasiri. Jina la Yesu sifiwe sana. Lakini pia kwenye Isaya bwana 1:10 anasema usiogope, maana mimi ni pamoja na, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Anasema nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Hapa anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa kiangu. Kabahuske frapara kila gishe benadias. Ukisoma pia kwenye Zaburi 27:1 kuna zungumza Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya maisha yangu, nimuogope nani? Nimuhofu nani? Okay, kumbuka pia kwenye Yoshua 1:9 ndani ni wakati ambao Musa anazungumza na Yoshua. Anaambia, je, sikukuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haya ni maandiko ambayo yanatupa assurance ya ulinzi. Kwa hiyo cha kufanya, omba tu hiyo kitu. Unaomba nini? Ikatai roho ya hofu. Kwenye Warumi ni Warumi makaligaselebe hushelebe kandi ya bahaso. Ile andiko la Warumi 8:15 alipenda sana. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Hofu huwa ni matokeo ya utumwa, ni matokeo ya roho ya utumwa. Kwa anasema hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Aha. Maana yake kumbe siri ya kutokuwa na hofu ni kuwa mtoto wa Mungu. Anasema twalia Aba, yani Baba. So mimi nikusaidie kitu hapo, labda utanielewa vizuri. Haupaswi kuogopa na haupaswi kuwa duni. Kwa hiyo unachotakiwa, tukiona hali inakuwa sio, na omba Mungu akupe ujasiri kwenye hatua hiyo. Na jambo la mwisho nikiwa namalizia kwenye maombi ya ulinzi na ushindi katika eneo jipya ambalo unakuwa umeingia, usisahau kuomba usaidizi wa kiroho. Maandiko yameweza Roho Mtakatifu kama msaidizi.
Roho Mtakatifu kama nani? Kama msaidizi. Sasa Roho Mtakatifu kama msaidizi yupo kukuwezesha. So lazima uwe na tabia ya kuomba huo msaada wake. Omba msaada wake, omba msaada wake. Omba msaada kwa Roho Mtakatifu. Kwenye maandiko Yohana sura ya 14 mstari wa 16, Yesu alikuwa anazungumza. Yesu akasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ili akae nanyi hata milele. Huyu nani msaidizi? Anaitwa Roho Mtakatifu. On the same chapter, ukienda mstari wa 26 kwenye hiyo sura ya 14 ya Yohana, anasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, anasema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo unaombaje usaidizi? Yaani hapo unakuwa una apply ile Mithali 3:5 ya kwamba usitegemee akili zako na mtumaini Mungu. Unaruhusu Mungu awe kiongozi kwako. Hapo ndipo unakuwa unaruhusu msaada wake, na vitu hapo vitaanza kukaa sawa kabisa. Jina la Yesu lisifiwe sana. Lakini pia Yohana 15:26 anazungumza anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kwenu kutoka kwa Baba, yaani Roho wa kweli atokaye kwa Baba, huyo anasema huyo atafanya, anasema huyo atanishuhudia. Kweli uweze kushinda kwenye eneo hilo. Kule kwenye Mithali 3:2 na 5, 2 na 4, 2:3 hadi 4, anazungumza anasema, rehema na kweli visitoke vifunge shingoni mwako. Kwa anazungumza kwamba huyu Mtakatifu nani? Anasema huyu atamshuhudia Yesu. Lakini pia amesema ni Roho wa kweli. Maana yake kama Roho wa kweli, kuna favor ambayo itajaa hapo kwa sababu tu umempa Mungu nafasi yake. Usisahau Warumi 8:26 ambapo anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui jinsi itupasavyo kuomba, lakini Roho mwenyewe hutuombea. Anasema kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa. Roho mwenyewe hutuombea kwa kusikoweza kutamkwa. So now mimi ni kuombee hii neema ya Roho Mtakatifu hata tunapokuwa kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, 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 Mungu azidi kuwa na wewe. Mungu akusaidie. Mungu akupe neema. Yesu akusaidie, akupe neema. Unapokuwa unaomba, macho yako yafunguke yaone vitu. Unapokuwa ile kibali cha Mungu ambacho kinaambatana na watu kiwe juu yako pia. Maandiko yanasema ukakubalika mbele za watu, amini mbele za Mungu na mbele za watu. Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwenye Isaya amesema hivyo, lakini pia kwenye Luka amesema hivyo. So this can really happen to you. Inaweza ikatokea tena kwako kabisa. Kwamba unaweza kupata kibali machoni pa Mungu, lakini pia machoni pa watu. Mungu akubariki sana. Usisahau kuomba. Tuko kwenye mfungo, tunaendelea kumalizia wiki hii. Usisahau. Tenga muda haya ambao unajifunza kuhusu maombi, have your time, nenda kaombe na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo.